Wakitaka kuingia kwenye uchaguzi waingie, wasipotaka kuingia kwenye uchaguzi waache. Hatuwezi tukakubali kupelekwa na watu wajinga wajinga. No reform, no election. Ujinga mtupu. No reform, no election. Kama haujajipanga kwenye uchaguzi, usitafute visingizio, usitafute huruma za Watanzania. Chama chochote kinajipanga tangu mwanzo. Wewe mtihani ni leo, unajisomea leo leo. Ng'ombe hanenepi siku ya mnada. Chama cha Mapinduzi hakijawahi kuacha kujipanga katika nyakati zake zote. Wanatokea watu wachache wanataka kutishia amani ya taifa letu, wanataka kujiona wao ndio wakubwa katika taifa hili, wanataka kuona wao ndio wasikilizwe sana katika taifa hili. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Katiba hii hii ndio katiba iliyowapa wabunge wengi katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katiba hii hii ndio katiba iliyowapa madiwani wengi. Katiba hii hii ndio katiba ambayo imemfanya Lissu kuwa mbunge ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katiba hii hii ndio katiba iliyomfanya Mbowe, Zitto Kabwe wawe wabunge ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Walipokwama, walipopata nafasi ya ubunge, walilewa na fedha, wakaacha kukijenga chama chao, wakaanza kutumia fedha kwa ajili ya hanasa, kununua majumba na kulimbikiza mali nje ya nchi. Sasa leo wanataka waingie kwa huruma ya kisiasa na kuwashinikiza Watanzania waone nchi yao ni nchi ya ajabu. Hatuwezi tukakubali kuruhusu watu wa sampuli hii waendelee kuitomasa tomasa taifa letu. Hatuwezi tukakubali. Watanzania wenzangu, jukumu la kulilinda chama chetu, jukumu la kulilinda taifa letu ni jukumu la kila mwanachama na jukumu la kila Mtanzania. Niwaombeni sana, tuwapuuzeni watu wa sampuli hii, tuwapuuzeni, tusiwasikilize, tusiwape nafasi.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.